Yaani wanadamu wa kizazi hiki ni wa ajabu sana, mpaka nashangaa. Yaani hata kabla sijaongea, ila nashangaa wanadamu wa kizazi hiki jinsi walivyo wa ajabu. Huwa najiuliza wamefumbwa na nini wasijue maana na tafsiri ya Biblia iliandikwa kwa kusudi lipi? Yaani kumtetea mtu anayeonewa sasa, kuwapinga wanaowaonea watu katika jamii ya sasa, kizazi cha sasa, hiyo wanaita siyo Injili. Ila Injili ni kuwaonea huruma wale walioteswa kwenye Biblia, mfano wa kina Stefano walivyopigwa mawe. Utakavyokuwa ukihubiri unasema Stefano alipigwa kwa mawe, alionewa Stefano, hakuwa na hatia yoyote. Yesu mwana wa Mungu aliangikwa msalabani, akateswa, akauawa kwa sababu ya dhambi zetu. Hapo hiyo ndo inaitwa Injili, unahubiri Injili. Lakini kuanza kuwatetea watu waliopo sasa ambao wanafanyiwa vile vile kama walivyofanyiwa baba zetu kwenye Biblia, hapo hauhubiri Injili, unapigana vita kimwili. Wewe unapigana vita kimwili. Lakini kumsoma Yesu, kuwasoma manabii wa kina Eliya, kuwasoma mitume wa kina Petro kwenye Biblia na kuanza kuhubiri kusema Petro aliuawa kikatili sana, aliumizwa kikatili sana na watu waovu. Ukimsoma Yohana Mbatizaji unaanza na kusikitika kabisa. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa kikatili na Mfalme Herode. Yaani kuyasema majina ya watu wa kwenye Biblia, kuwasema watawala, tabia zao mbaya, kusema watu waliopigania haki, wema wao na msimamo waliokuwa nao na jinsi walivyoonewa kwenye Biblia, hiyo ndo Injili. Ila ukigeuka tu kwanza sasa kukihusianisha kile kilichoandikwa kwenye Biblia jinsi kinavyotendeka sasa, utakavyoanza kuwaambia waovu, kuwakabili waovu na kuambia acheni huo uovu, ukihusianisha na hiki kilichoandikwa kwenye Biblia, ukiwaambia kwamba hiki mnachokifanya wewe mtawala fulani, hiki unachokifanya ndicho kilichofanyika kwa mtawala fulani aliyeandikwa kwenye Biblia, na matokeo yake na madhara yaliyomkuta ni haya hapa. Ukiongea hivyo tayari wewe hauhubiri Injili, unapigana vita kimwili, unapambana na watu. Hubiri Injili. Ni jambo ambalo linanishangaza sana, bado najiuliza, hivi wanadamu wa kizazi hiki mmefungwa na nini? Kipi kilichowafunga msijue? Yaani mimi nikisimama sasa kwanza kumtetea mchungaji Mbarikiwa kwamba jamani, anachofanyiwa na serikali sio sawa, serikali inachomfanyia sio sawa. Kuna mtu amemuua mtoto wake, hakuna hatua yoyote ya kisheria iliyochukuliwa dhidi yake. Huyo mtu aliyemuua mtoto wa Mbarikiwa, aliyeratibu mauaji ya mtoto wa Mbarikiwa. Hapo nikiongea hivyo sihubiri Injili, napambana kimwili, sipigani vita vya kiroho, napambana kimwili, napigana vita vya kimwili sana. Nimwachie Mungu, nikae kimya, nimwachie Mungu. Hapo sihubiri Injili, mwache Mungu ajitetee mwenyewe. Wakati tukiwasoma kwenye Biblia ambao tulikuwa tunawaita ni watumishi wa Mungu, wameenda mbinguni, hawakumwacha Mungu apigane vita mwenyewe. Waliendelea kupiga kelele, waliendelea kuwaendea waovu na kuambia unachokifanya sio, rekebisha hapo, usiporekebisha utaumia, usiporekebisha utauawa, utakufa. Ukiongea sasa hivi kwamba ukimwambia mtawala fulani sasa hivi kwamba wewe unachokifanya hicho sio sawa, rekebisha hicho, mtawala fulani, kiongozi fulani, unachokifanya rekebisha, utaumia. Tayari unaanza kupambana vita kimwili, hauhubiri Injili. Mwache Mungu ajitetee, kaa kimya. Mungu wako kama anaweza, kwani usimwachie yeye mwenyewe apigane, akupiganie? Kwa nini unaanza kujitutumua mwenyewe?
Kwani usinyamaze kimya, uingie magotini pa Mungu, uombe Mungu ashuke apigane, awapige hao watu. Lakini tukisoma kwenye Biblia tunaona kabisa wakina Petro hawakuacha walipoambiwa kwamba msizungumze tena kwa habari hizi kwa ajili ya jina hili. Petro akasema kwamba je, ni vema kwenu tuwasikilize ninyi kuliko Mungu? Hukumuni ninyi wenyewe, lakini sisi hatuwezi kuacha kuyasema haya. Walipoanza kushuhudia na kuanza kuwaambia wale waliomuua Yesu kwamba nyie ndio mliomuua, nyie ndio mlioua, mliofanya mauaji haya mkamuua asiye na hatia. Wale watu wakachomwa moyo, wakaona kwamba wanachokiongea kinawaumiza, wakataka wawanyamazishe wasiongee. Wakina Petro hawakukaa kimya, hawakumwachia Mungu ajitetee mwenyewe, hawakumwachia Mungu apigane mwenyewe hivyo vita, waliendelea kuongea. Hiyo ndo ikawa sababu ya wao kufungwa, ya wao kuteswa, ya wao kuuawa, kwa sababu hawakuacha kuendelea kuongea. Hawakuacha kuendelea kuongea kile walichokiona, kile walichokishuhudia, kuongea ubaya wa wabaya, kuongea maonezi, kupinga dhuluma, hawakuacha. Sasa nyie wa kizazi hiki mnamtetea Yesu yupi? Yesu yupi ambaye mnamtetea nyie wa kizazi hiki? Manake tukiwaambia watu, tukipinga uovu unaoendelea katika jamii ambao tunahusianisha na uovu ulioandikwa kwenye Biblia ambao uliwahi kutendwa na watu wa kwenye Biblia, tukianza kuambia watu hao, jamani, mnachokifanya sio sawa, mnachokifanya madhara yatakayowakuta ni sawa na haya yaliyoandikwa kwenye Biblia. We mtu fulani, we mhubiri fulani, wewe mhubiri fulani, acha kutapeli watu. Wewe kuhani fulani unayejiita kuhani, acha kutapeli watu. Unavyotapeli watu sio sawa. Hiyo imeandikwa hata kwenye Biblia. Yesu aliwaambia Mafarisayo, enyi Mafarisayo, wana wa majoka, wana wa majoka ambao mnakula zaka za mnanaa. Aliongea Yesu katika Biblia, alikuwa anawaambia Mafarisayo wakati ule. Mafarisayo walikuwa ni watu ambao ni sawa na sasa. Sasa tukianza kuambia wewe fulani mwomposa, acha kuwatapeli watu, waambie watu ukweli kwamba tatizo ni dhambi ndizo zinazosababisha madhara kwenye maisha yao. Oh, wivu, wivu huo, wivu huo. Umeona amekusanya watu, wivu huo, wivu huo, wivu huo, na wewe kusanya wa kwako. Mimi najiuliza, hivi nyie watu wa kizazi hiki mmefungwa na nini? Hivi ni nani aliyowafunga msijue kwamba injili ni ipi? Kwa nini mnawahubiri marehemu, watu ambao walishakufa kwenye Biblia hii? Stori za wazungu, stori za watu walioandikwa kwenye Biblia, stori za watu waliopigania nchi zao mpaka zikakombolewa kwenye utumwa waliokuwa nao. Ila sisi tukianza kuongea hatuhubiri injili. Najua mnachokitafuta hapo. Yote hayo ambayo sisi tukiongea, tukiikemea serikali, tukiipinga serikali kwa yale yanayoyatenda ambayo yapo kinyume, mnatuita majina mabaya. Tukiwaambia manabii matapeli, wakuu wa dini matapeli, na ambao hawataki kuambia watu uovu wao kwamba uovu ndio unaowafarakanisha na Mungu, hapo mnatuita majina mabaya. Lengo la hayo yote ya kutuita majina mabaya ni ili muhalalishe makusudi yenu mabaya ambayo mnataka kuyatekeleza kwetu, kutaka kutuua, kutaka kututesa na kutuangamiza, ni ili muhalalishe. Wahenga walishawahi kusema kwamba ukitaka umuue mbwa mpe jina baya. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 27. Mathayo Mtakatifu, waone hawa ndugu zako walichokifanya, pamoja na kwamba Yesu alifufuka, uone walichokifanya hapa. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 27 na ule mstari wa 62 anasema, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja, yani Yesu anamwita mjanja, jina baya, bado anamwita jina baya.
Yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi.